Bado wanapata huduma ya mahakama kupitia wilaya ya Temeke. Je, serikali itaanzisha lini mahakama ya Kigamboni? Na je, utekelezaji wa hatua hiyo utaanza lini? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Katiba na Sheria.
Majibu ya swali hilo la wana Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya mahakama ya mwaka 1984 sura ya 11 inaeleza kwamba baada ya kuanzishwa kwa wilaya mpya na kutangazwa kwenye gazeti la serikali, uanzishwaji wa mahakama ya wilaya inabidi ufanyike. Hivyo, kutokana na Mheshimiwa Rais kuridhia kuanzishwa kwa wilaya mpya ya Kigamboni, mahakama imeweka lengo la kujenga mahakama ya wilaya ya Kigamboni kwa kadri fedha za miradi ya maendeleo zitakavyopatikana. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuanzishwa kwa wilaya, serikali inaendelea na mpango wa kuboresha majengo na miundombinu ya mahakama zilizopo Kigamboni. Kwa sasa ujenzi wa jengo jipya la mahakama kwenye eneo la mahakama ya mwanzo Kigamboni unaendelea na unatarajiwa kukamilika mapema mwezi Aprili 2016. Mheshimiwa Spika, jengo hilo jipya litakuwa na ukubwa wa kutosha na hivyo litakidhi uwepo wa mahakama ya mwanzo na ya wilaya kwa kuanzia.
Mheshimiwa Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ulionipa pia. Kwanza naipongeza serikali kwa ujenzi wa daraja la Kigamboni ambalo litatusaidia sana wananchi wa Kigamboni kiuchumi, kiutamaduni na kijamii vile vile. Asante sana, napongeza sana serikali kwa uamuzi wake huo. Sasa naomba niulize swali langu la nyongeza. Kwa kuwa matatizo ya jimbo la Kigamboni kuhusiana na mahakama ya mwanzo yanafanana na yale ya jimbo la Temeke na Mbagala pia. Mahakama ya mwanzo ya Temeke ina hali mbaya sana. Mahakama hiyo ni ya muda mrefu, ina miaka zaidi ya 50, hakuna maendelezo yoyote. Lakini pia mahakama ya mwanzo ya Mbagala, Magomeni na ile ya Buguruni zina hali mbaya sana. Mheshimiwa Spika, lini sasa serikali italeta mpango wa muda mfupi wa kuziboresha mahakama zile zote ambazo zimezitaja hapa? Kwa sasa mahakama hizi ziko katikati ya mji na hali ya majengo yale yanatia aibu, hayafanani na hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Asante mwenyekiti.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri Ummy Ally Mwalimu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria ningependa kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Kisangi. Actually swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kumthibitishia Mheshimiwa mbunge kwamba wasubiri wiki mbili zinazokuja, Wizara ya Katiba na Sheria itawasilisha mbele ya bunge lako tukufu bajeti ya mwaka 2016 2017 ambapo utaainisha ujenzi wa mahakama za mwanzo zitakazojengwa katika kata mbalimbali na mahakama za wilaya katika wilaya mbalimbali. Mheshimiwa Spika, niseme jambo moja. Katika upande wa mahakama za mwanzo tunao upungufu wa asilimia 52. Maana yake kuna kata ambazo ni sawa na asilimia 52 hazina mahakama za mwanzo, na kwa upande wa mahakama za wilaya ni karibia asilimia 81. Lakini nyie ni mashahidi Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 12.3 kwa mahakama kwa ajili ya kujenga miundombinu ya mahakama. Kwa hiyo ukiangalia trendi ya fedha, kwa mara ya kwanza mahakama imepokea fedha za maendeleo kwa asilimia 100 kwa mwaka huu wa 2016 15 16. Kwa hiyo tutajenga mahakama zote kadri ya mpango wa ujenzi wa mahakama utakavyoainishwa katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa na Mheshimiwa Ndassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, lakini serikali imekuwa ikiahidi kwamba itajenga mahakama za mwanzo muda mrefu sana. Chikawe 1 aliahidi, akaja Chikawe 2, Mama Nagu, Kairuki, ahadi ni ile ile. Sasa ningependa kujua mahakama ya mwanzo ya Nyamikoma, kata ya Iseni, jimbo la Sumve, wilaya ya Kwimba, Itakuwa kwenye mpango lini wa kujengwa?
Tunaomba jibu la swali hilo Mheshimiwa Waziri Ummy Ally Mwalimu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli nakubaliana na mawazo ya Mheshimiwa mbunge kwamba tangu Mheshimiwa Mama Nagu, Mary Chikawe na Asha Rose Migiro tumekuwa tukisema suala la ujenzi wa mahakama za mwanzo ikiwamo mahakama ya mwanzo ya Sumve. Mheshimiwa Spika, nionyeshe tu katika mwaka wa fedha 2012-13 mahakama ilipokea takriban asilimia 51 ya fedha kwa ajili ya maendeleo, 2013-14 asilimia 18, 2014-15 asilimia 7.5, 2015-16 asilimia 100. Kwa hiyo hoja ninayotaka kuijenga hapa, chini ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tutatekeleza mipango ya maendeleo kama tulivyoainisha katika ujenzi wa mahakama ikiwemo mahakama za mwanzo. Kwa hili jambo linawezekana. Mheshimiwa Ndassa, nataka kuthibitishia tutamaliza kuijenga mahakama ya mwanzo ya Sumve kama tulivyoahidi kabla ya mwaka wa bajeti wa 2017 16-17 haujakamilika.
Asante. Tunaendelea na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kwa sababu ya muda, waheshimiwa Bunge, swali linaulizwa na Mheshimiwa Catherine Valentine Magige.
Je, ni lini serikali itafungua rasmi kiwanda cha kutengeneza matairi cha General Tyre ambacho kilikuwa mkombozi mkubwa wa uchumi kwa taifa na ajira kwa wananchi wa Arusha? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na Waziri Charles Mwijage ataenda kutoa majibu ya serikali.
Asante sana. Wakati ukisogea kwenye maiki nyingine, naomba sasa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage, tupate majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha kutengeneza matairi cha General Tyre Arusha kilisimamisha shughuli zake mwaka 2009 kutokana na serikali kukosa fedha kwa ajili ya kukiendesha. Wakati huo huo, aliyekuwa mbia mwenza kampuni ya Continental AG hakuwa tayari kuendelea kuwekeza katika kiwanda hiki. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuona kiwanda hiki kinaanza kuzalisha matairi mapema iwezekanavyo. Hii inadhihirishwa wazi katika mpango wa serikali wa miaka mitano 16 17 na 2021, na tumepanga kuanza utekelezaji wa katika mwaka wa fedha unaoanza Julai 2016. Aidha, serikali tayari imenunua hisa 26 zilizokuwa zinamilikiwa na mbia mwenza. Kiwanda hicho kwa sasa kinamilikiwa na serikali kwa asilimia 100. Vile vile serikali imeamua kuweka dhamana ya kusimamia na kuendesha kiwanda hiki chini ya NDC, na tangazo la serikali GN juu ya uamuzi huo litatolewa wakati wowote. Mheshimiwa Spika, mradi wa kiwanda cha matairi Arusha una maslahi mengi kwa taifa, kuanzia wakulima wa mpira, wafanyakazi kiwandani na maduka ya bidhaa hiyo, usalama wa vyombo vya usafiri vitumiavyo matairi, kodi kwa mamlaka mbalimbali na kuokoa fedha za kigeni zinazotumika kuagiza matairi nje ya nchi. Kwa kuzingatia umuhimu wa mradi huo, wizara imeagiza NDC kuandaa andiko la kitaalamu ambalo pamoja na kujibu masuala ya kiuchumi, kiufundi, kijamii, lazima lizingatie maoni ya wadau wa sekta. Mheshimiwa Spika, mradi huo ambao ni kielelezi tunataka ujiendeshe kwa kuwa na management huru yenye watu wenye weledi katika shughuli na bila kutegemea ruzuku ya serikali.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ningependa kufahamu kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa, ina maana serikali ilikuwa inawekeza katika kiwanda cha General Tyre bila andiko la kitaalam? Swali la pili, kama kiwanda kitaendeshwa bila kuwa na ruzuku ya serikali, je, maslahi ya wananchi wa mkoa wa Arusha yatalindwa vipi?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Charles John Mwijage, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Magige kama ifuatavyo. Kwamba tumekuwa tukiwekeza bila kuwa na